Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina msionijua, naitwa Mchungaji wa Mitume na Manabii na Maaskofu Tanzania. Ukipenda niite mchungaji wa taifa. Siku ya leo hii ya tarehe 11 ya mwezi wa 4 2019, ninahitaji kuzungumza na nyinyi, yani na wananchi kupitia nyinyi. Mazungumzo ni kufafanua maono ya unabii ambayo Mungu alinipa wiki moja iliyopita kwa habari ya mzee wa upako, yani Antony Lusekelo. Mungu alinionyesha roho ya mauti juu ya Antony Lusekelo
ikiwa juu yake, ikimzunguka roho ya mauti. Lakini baadaye katika maono yale nikamuuliza Mungu, maono haya yatatimizwa lini kwake, na ili aishi nini afanye? Mungu wa mbingu na nchi akaniambia kwamba inampasa afanye toba. Nikafanya bidii kumtafuta mzee wa upako, sikufanikiwa. Nilifika mpaka kanisani kwake, lakini sikufanikiwa kumpata Antony Lusekelo. Sasa kwa kuwa maono Mungu amenipa ni ya muda mchache, Mungu alinionyesha kwamba katika mwezi huu wa 4 ana matatizo mengi anamsonga, ana hali mbaya. Nikaona mwezi wa 5 mzee wa upako tayari amenyoka, amelala akihangaika kitandani. Nikatulia. Lakini baada ya Mungu akanionyesha mbele zaidi, nikaona kwamba mwezi wa 6 mzee wa upako amelala, amelala, amelala mlalo wa mauti. Kwa hiyo wakati naendelea baada ya hapo, kwa ujumla sikumwona yeye peke yake tu. Katika maono nimeona watu zaidi ya 4, wengine wana uadui, na niliwafahamu kwa majina yao kama jinsi Mungu alivyoweza kunionyesha, nami nikaona. Lakini watu wengine wajiuliza, ninawezaje kutoa maono haya? Ninatoaje maono haya? Kitabu cha Ufunuo sura ya 10 ule mstari wa 11, neno la Mungu limeandikwa. Nasema kwamba wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Hivyo Mungu amenipa mamlaka, amenipa agizo la kutoa unabii kwa kila mwenye pumzi. Haihitaji ni mfalme, ni mkuu yoyote yule, Mungu amenipa neema hiyo. Na mimi, kuna watu wengi sasa hivi, kuna kauli inaitwa kiki. Ukiongea kitu wanasema ni kiki. Kama nilivyokuwa Mungu amenitumia kwa habari ya familia ya Klaus, kama mnakumbuka, toka mwezi wa 9 mwaka jana nilizungumza mambo haya tena hapa hapa na vyombo vya habari. Ni mwezi wa 9 nikarudia mwezi wa 11 nikawaambia iko la mauti juu ya Ruge. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3 nikasema habari ya mauti ya wengine ndani ya Klaus. Wote walipuuzia, wakasema ni kiki. Yalivyotokea wakaanza kuniita mchawi. Unapokuja unabii kwa habari ya maisha yako, unatakiwa mtu uchukue ule ujumbe, umgeukie Mungu, uchunguze njia zako, ufanye toba. Kama ni kutubu, utubu kwa ajili ya maisha yako. Ndugu zangu wapendwa, ninachokizungumza ni kitu cha kweli kweli tupu.
Maono ya unabii juu ya Antony Lusekelo. Asipopokea ujumbe huu, Tanzania, Afrika na dunia mtakutanika kwenye msiba wake mwezi wa 6. Naomba msevu hivi. Roho ya mauti nimeiona mwezi wa 4, mwezi wa 5 ikimzunguka. Mwezi wa 6 nikaona amelala mauti. Anatakiwa yeye amtafute Mungu, kanisa lake limtafute Mungu, na kama atashindwa atengeneze utaratibu. Na ukiangalia Antony Lusekelo kanisa lake halina mchungaji msaidizi, yeye ndio final say pale. Sasa kama anapuuzia haya maono unabii, basi atengeneze na Mungu wake, aandae watendekazi wengine wa kusimama madhabahuni kwake. Maono haya ya unabii ambao niliyaona hayakuwa kwake tu, nikamwona mtu mwingine, mkuu wa wilaya Ilala mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Sofia Mjema. Huyu naye anawindwa. Nikaona kabisa wako watu wamejipanga, hawataki awe mkuu wa wilaya hii ya Ilala, wanamfanyia vita. Kama mnakumbuka, nilifanya maombi ya kumwombea mkuu wa wilaya Kisarawe Jokate Mwegelo, mnakumbuka? Nilipofanya maombi ya kumwombea Jokate Mwegelo, Mungu alinionyesha mambo mengi kwa habari yake. Maneno pendo, Mungu alinionyesha mambo mengi kwa ajili yake. Kwa ninapozungumzia maono ya unabii, Mungu wangu ni mwaminifu, pamoja na kwamba ambao ninawaombea na kuwatolea unabii huo hawana muda hata kusema kwamba mchungaji, hebu naomba kuongea na wewe. Hawana muda na wanapuuzia, lakini akiwakuta nitasimama, nitasema tena, na kwenye misiba yenu mimi nitakuja kutimiza agizo la Mungu. Narudia tena, Antony Lusekelo asipo yachukua unabii huu, akamtafuta Mungu, akafanya toba yeye na kanisa lake, basi tunampoteza kwa sababu atalala mauti. Amen. Tutampoteza kwa sababu atalala mauti. Nami nasema ukweli, ana mambo mengi ambayo Antony Lusekelo anatakiwa kuyafanya ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Sikiliza sasa unabii huu. Unabii juu ya mkuu wa wilaya Ilala. Huu ni mwanamama. Mwanamama huyu ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 4. Unabii huu unaofuata ninaowapenda, mbona niliuona pia. Kwa sababu sikumwona usikaro peke yake. Huyu mwanamama anaitwa Sofia Mjema. 3 ule mstari wa 4. Ule wa 5, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami sita kutoa ushahidi, nami nawakaribieni ili kuhukumu, nami sita kutoa ushahidi ya mwaneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wa mwaneao mjane na kumpotosha mgeni. Kwa hiyo kuna vita anayofanyiwa mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema. Sofia Mjema, ujumbe unaopokea huu ni unabii wake. Kuna vita kubwa anafanyiwa. Nimeona maadui wanamzunguka, lengo tu wanataka atolewe kuwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi kwa neema aliyompa huyo mama. Wanamfanyia vita vingi sana. Nimeona amemzunguka Tena wanaume wenye nguvu zao wanaendelea kumwinda huyu mama. Haya ni maono ya unabii. Sophia Mjema, mheshimiwa, wa ukiyapuuzia is up to you. Wajibu wangu ni kutoa maono ya unabii kama jinsi Mungu alivyonionyesha. Hatari sana. Mama wa watu hajawakosea. Nikamwona amejikunyata katika maono. Amejikunyata. Mimi simjui, sijawahi kumuona kwa sura yake. Simfahamu. Umeelewa? Simfahamu huyu mkuu wa wilaya Ilala. Sijawahi kuonana naye. Haleluya. Lakini baada ya Mungu kunionyesha, sasa niliona bango mkuu wa wilaya Ilala. Kaona wale watu wamekusanyika kwa ajili yake yeye, wanamfanyia vita ambavyo vipo, aonekane hafai mbele za jamii na mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndio vita alionayo. Maagizo Sophia Mjema, ili adui zako washindwe, tafuta nafasi, jichunguza, jihoji, nenda mbele za Mungu kwa toba, fanya toba, mwite Bwana. Ukimwita Bwana watadondoka maadui zako mmoja baada ya mwingine, watadondoka, watapewa kwa magonjwa na kwa mauti. Ukifanya toba tu, na wengine watakuja kwako kujisalimisha. Tumemaliza unabii wa pili, unabii wa tatu. Inayokueleza ni ya msingi. Jambo jingine, nirudi tena kuwakumbusha watu wa Simba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.